Shukuru sana Naibu Waziri Mkuu ndugu Doto Mashaka Biteko ambaye sasa ni Waziri wa Nishati kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya sekta hii. Siku namuapisha kuwa Waziri wa Madini, nimesahau tarehe, lakini miaka miwili na nusu iliyopita nilimwambia tumekupa dhima ya kufanya sekta ya nishati ifikapo 2025, sekta ya madini ifikapo 2025 ichangie kwa 10% kwenye pato la taifa la nchi yetu. Dr. Biteko amefikisha 10% mwaka jana mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ametumia muda mfupi kuliko tulivyomkadiria. Sasa nikaona mbinu ile ile aliyoitumia kule nimpandishe awe naibu waziri mkuu aje atusaidie huku, lakini nimkabidhi na nishati aende akatusaidie kwenye nishati. Kwa hiyo Dr. pole na hongera. Napenda kuwaasa kuachana na vitendo vya utoroshaji wa madini. Hii sijui mnafanya hivi kwa faida ya nani? Sababu kama ni wazalendo msingethubutu kutorosha madini wakati ndani tuna viwanda vinaangalia mali ghafi. Sasa hii mimi naifananisha na kama yule mwizi aliyobobea kuiba, kuna siku akakosa cha kuiba, akavua kofia yake mwenyewe akaitegesha hapo. Sasa akawa anavizia, anatizama watu hawanioni, anakwenda anaiba chapa, alafu anafurahi sijaonekana. Sasa ni sawa na hawa wanaotoresha madini. Sababu madini viwanda viko ndani, tupelekeni viwandani madini yakasafishwe, yakaongezwe thamani, tupate bidhaa iliyoongezwa thamani tuuze kwenye masoko ya dunia. Lakini leo unaangalia sionekani kushoto, kulia, katikati, unachepuka na madini kwenda kuyapeleka nje. Sasa huu sio uzalendo wala sio Utanzania. Kwa wale wenye tabia hiyo niombe sana sana, acheni tabia hiyo. Viwanda viko ndani, soko liko ndani, bei ni nzuri tu. Sasa kama kuna watu huko umeingia nao mkataba, waambie siku hizi hairuhusiwi, na tukikukamata, waliokamatwa juzi juzi wanajua kazi yetu. Sasa tuchukue hatua za kujenga tasnia imara ya uchimbaji madini yenye uthabiti na uwajibikaji, sio hila hila, ujanja ujanja, hapana. Tufuate sheria, kanuni na miongozo mbalimbali iliyopo, na tunaweza kuhakikisha kuwa rasilimali zetu za madini zinawanufaisha watu wote na kuchochea maendeleo ya uchumi wetu. Ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa madini yanachimbwa kwa njia endelevu na kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo, na ndio maana serikali yenu tunatumia fedha nyingi kuhakikisha mnakwenda kuchimba kwa njia endelevu na kwa njia ambayo haitaharibu mazingira yetu Tanzania. Vile vile naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa taasisi zetu za ndani za fedha. Sabi yuko wapi? Yuko pale, mwenyekiti wa taasisi hizi. Baada ya kazi tunayoifanya, basi muwaamini wachimbaji wadogo. Jipangeni jinsi mnavyoweza ili muweze basi kuwapatia mitaji kwa kutumia taarifa za maeneo yaliyofanyiwa utafiti na kuhakikisha kwamba mali ipo. Mwape mitaji ili waweze kufanya kazi na waweze kurudisha fedha yenu baada ya kuuza. Tunapowezesha wachimbaji wadogo, tunawawezesha Watanzania walio wengi zaidi kuchangia kwenye uchumi wa taifa kwa ujumla. Lakini pia tunatanua wigo wa walipa kodi. Leo hawa tunawaita wachimbaji wadogo, lakini baada ya kufaidika na yote tunayoyafanya, wakawa na taarifa za maana, wakazalisha vizuri, hawa hawawi wadogo tena, wanakuwa wachimbaji wa kati na wanaweza kulipa kodi kwa serikali yao. Kwa hiyo tunatanua wigo wa walipa kodi. Walipa kodi lazima waandaliwe, watayarishwe. Hawaji tu hivi, lazima uandae mazingira kutanua base ya walipa kodi.